Kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya Alikiba pamoja na mkewe Bi Khadija, na maneno hayo yalitokea baada ya kuonekana Alikiba yupo karibu sana na Niffer na watu wengi kuhisi kama vile kuna mahusiano kati yao. Of course kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Niffer pamoja na Alikiba. Sasa tuliona vile ambavyo Bi Khadija ambaye ni mke wa Alikiba, tunaweza kuendelea kusema kwamba ni mke kwa sababu Alikiba bado hajasaini zile karatasi za taraka. So Bi Khadija akawa amekasirika baada ya kuona picha za mtoto wake akiwa na Niffer na kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ikiwa ni katika kumuonya Niffer, akaandika na kusema, binti mbona upo moto sana, akaweka kama vile ka emoji kakuwaza hivi, na pia akaendelea kwa kusema kwamba yani fanya vyote ila shobo na mtoto wangu acha kabisa, sikujui wala hunijui, so wewe deal na huyo mchati wako, shobo na mtoto wangu acha, mix as who to him, mke wa Kiba huyo mke wa ndoa hajawahi mposti, wewe nani? Yani hapo akiwa ni katika kuuliza kwamba Alikiba hajawahi kumposti mke wake, lakini amemposti Niffer, yeye Niffer ni nani? Lakini utakumbuka vizuri kwamba Alikiba aliwahi kuposti picha akiwa na Bi Khadija akiwa na mke wake, lakini pia wakiwa na mtoto wake. Lakini hapo Bi Khadija amesema kwamba hajawahi mposti, yeye Niffer ni nani? So Niffer akawa amepewa onyo asipige tena picha na mtoto wa Bi Khadija ama mtoto wa Alikiba. Niffer akakaa kimya, kitu ambacho watu wengi kilitustaajabisha kwamba hii imekuwaje rahisi hivyo Niffer kuwa kimya kwa hicho ambacho Bi Khadija amekizungumza. So kimya pia likawa ni jibu, na akaacha kupiga picha na huyo mtoto, na picha ambazo alikuwa ameziposti zikawa ndo picha za mwisho. Sasa baada ya hapo Bi Khadija alikuja akaingia tena katika Instagram account ya kwake baada ya kuona Niffer hajibu chochote isipokuwa amefanya tu vitendo. Bi Khadija akaandika na kusema kwamba kabla ya kuzungumza na wewe nilikujaji kwenye peji za udaku. Ni vile mimi kama mimi nilikasirika kuona kama mwanangu anaingizwa kwenye drama ambazo zinaendelea, jambo ambalo mzazi yoyote asingeweza kukubali. Akiwa anamaanisha kwamba alivyoona picha za Niffer na mtoto wake zipo hasa katika kipindi hiki ambacho drama hizi zinaendelea, hakupenda na hakutaka kabisa iwe hivyo. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba ila kumbe wewe ni mtu muelewa na mstaarabu, sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu, tatizo ni kumpost this time while kuna hot drama, so protect him pale unapoweza, ila na wewe sijui ni muhaya wa wapi. Akaweka kaemoji kama vile ka kuona aibu hivi. Akamaliza kwa kusema ujitulize kitakukuta kitu, alafu akaweka emoji za kucheka na chini akaandika CC Niffer. So hapa ni kama vile anampa onyo Niffer kwamba ajitulize, lolote linaweza likamkuta, kwa sababu kama mke wa ndoa ameachwa, yeye itakuwaje? So Bi Khadija hakupenda mtoto wake kupostiwa hasa katika hiki kipindi cha drama ambazo zinaendelea, lakini sasa hivi amempa ruhusa Niffer ya kumprotect vile ambavyo ataweza, si ndio? Kwa sababu amegundua kwamba Niffer ni mstaarabu tu baada ya kuona hajajibiwa chochote. Lakini tukumbuke kwamba Alikiba yupo zake Kenya kwa ajili ya show ambayo anatarajia kuifanya. Sasa wakati yupo Kenya, alivyofika alipata kuzungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo pia aliulizwa ni kuhusiana na lile sakata la kutokusaini taraka za ndoa ambazo Bi Khadija alituambia kwamba anatamani kuwa free kama ambavyo yeye Alikiba yuko free, azisaini zile karatasi ili Bi Khadija naye atoke kwenye hicho kimvuli cha ndoa, kwa sababu ni kama vile amemfunga. So Alikiba alijibu kuhusiana na yale maneno ambayo Bi Khadija aliyasema ya kuhusiana na taraka, vile ambavyo Alikiba amekuwa anaweka ugumu katika kusaini hizo karatasi za talaka.
Unatakiwa utreat your stress, yani handle your stress katika hali ya kusema kwamba if you cannot solve it, then leave it. Leave it to God. If you cannot solve it. But if you have a solution to solve it, then you have to relax and be cool because you solve it. There's a solution. Hivyo ndio na handle vitu vyangu. So even that paper, that's not a problem. Umeelewa?
Oh yeah, so hiko ndo ambacho amekizungumza Alikiba. Busara ni kitu muhimu sana ukumbuke, si ndio? So Alikiba anachokifanya inawezekana ni busara, lakini pia kwa upande unajua kila kitu kina faida na kila kitu kina hasara, si ndio? So ngoja tuone ni kitu gani ambacho Alikiba atakifanya ama atazisaini hizo karatasi kwa muda gani, na inawezekana pia asizisaini alafu akakaa na mkeo akazungumza yakaisha, au iko vipi. Lakini pale ambapo itakaa kwa muda mrefu bila karatasi hizo kusainiwa, inawezekana pia Bi Khadija akazungumza chochote. So kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV. So ili kupata mwendelezo wa taarifa hii usisahau kusubscribe, lakini pia uguse na alama ya kikengele ili kuja kuwa mtu wa kwanza kuipata taarifa yote.